Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza, yeah. Unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Lesa wa neema, yeah. Wa neema, yeah.
Yale matatizo yaliyokupata jana, unasema leo nasimamisha, sitaki wewe matatizo uendelee mwaka unaokuja. Huyu mwaka ni mwaka wa kustopisha kila kitu. Maana yake tukianza 2011 inakuwa ni matokeo ya maombi yetu yanaanza kuleta matunda. Unaona? Sasa ndugu yangu, popote pale ulipo, ninakuomba usiwe na moyo mzito. Ita tuweze kuongea kwa lugha ya Kiswahili ili tuweze kumwomba Mungu wetu. Mungu aliyetupa lugha ya Kiswahili alitubariki, alituweka katika plani yake na programu zake pia kujua kama kuna Waswahili. Asante, ninatoa shangwe na shukrani kwa kuwa Mungu aliyetupa lugha hii ataendelea kutufanikisha. Asante. Ninaomba Mungu awabariki popote pale mlipo katika nyumba zenu. Ninaomba amani yake wakutane popote pale. Wale wasiyemjua Yesu, ninakuita leo, fuata Yesu, ndiye Mwokozi. Mwokozi wetu ni Yesu. Alikufa msalabani kwa sababu ya maovu yetu. Alikufa msalabani ili tuweze kuwa huru. Alikufa msalabani ili tuweze kuponywa maradhi tofauti. Alikufa msalabani Yesu ili mimi na wewe tuweze kuwa wazima hai kama vile tunavyoongea leo. Asante Bwana, ninatoa shangwe na shukrani kwa kuwa Yesu aliyekufa pale msalabani ili tuwe na uhuru, mpaka leo anaendelea kutulinda na kutupa nguvu na ujasiri katika shida zote za maisha. Asante Bwana, asante, asante. Ninakuomba ndugu, popote pale ulipo, upige simu, utelefone ili tuweze kuongea. Tuweze kuongea. Nyie wenyewe mko mnafuatilia kipindi hiki, pia mnaweza kupiga simu na kuweza kutoa, kuweza kusema jambo kufuatana na kipindi hiki. Mnaonaje, ni kipindi kizuri au tuendelee? Kwa sababu kipindi hiki si kwa sababu yangu, kipindi hiki ni kwa sababu yenu nyie, sisi wote kwa jumla, ili tuweze kufuata neno la Mungu kwa lugha ya Kiswahili. Na ninajua siku kabla ya siku Mungu ataendelea kutenda makubwa. Asante Bwana, asante mfalme wa wafalme, asante Yesu. Ninatoa shangwe na shukrani dakika ina saizi Bwana, nikiinua jina lako kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo. Ninakuomba popote pale ulipo unayefuatilia, endelea kuomba Mungu ili Mungu amani yake iweze kuingia katika roho yako, katika shida zako zote, katika maisha yako kwa jumla. Asante mfalme wa wafalme, asante Yesu, kwa kuwa hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe Yesu, upendo ulitupenda ni upendo mkubwa mno, ukajitoa wewe mwenyewe, ukafa ukasulubiwa, ili tuweze kuwa uhuru, ili tuweze kuwa na nguvu leo ya kuweza kusimama mbele yako Yesu na kufanya yale yote tunayoyafanya. Tunatoa shangwe na shukrani Yesu. Ninaamini ya kuwa Bwana, nguvu yako na uwezo wako vinaendelea kuingia nyumba za watoto wako wote Yesu. Malaika zako Yesu wakiwa wanaenda kuwaletea uponyo, kuwabadili mioyo waweze kukufuata wewe na wewe peke yake Yesu. Asante mfalme wetu. Asante Yesu. Asante Yesu. Halo?
Halo, Tantine Bahati.
Halo?
Jambo Tantine Bahati.
Jambo jambo, habari gani?
Na asante sana, tunashukuru kwa emission tunasikia.
Oh, asante, Mungu asifiwe.
Nashukuru sana, nilikuwa nakuona hapa naendelea na kunasikia habari njema.
Asante. Ndio.
Alafu nilikuwa natafuta tafuta kwa sababu coordinateur kulikuwa na shida kidogo ya sauti.
Ndio. Ndio.
Ikabidi ningoje dada akuje kunani kufungua ordinateur yake juu hatukusikia mzuri.
Ndio. Ah, okay. Ndio, nashukuru sana kusikia mna.
Ni kipindi kizuri sana.
Asante, tunashukuru Mungu.
Ndio. Tunashukuru kabisa.
Haya, tuombe Mungu kidogo.
Asante.
Baba, tunatoa shangwe na shukrani dakika ina size. Wewe Alfa na Omega wetu, kimbilio letu ni wewe Bwana. Baba, hatuna Mungu mwingine bali wewe.
Dada anayepiga kutoka Ufaransa, Yesu ninakuomba amani yako iwe pamoja nao familia nzima kule. Yesu, wewe ni Mungu uliye sehemu zote kwa saa moja. Ninaamini amani yako Yesu inawakuta katika familia hii. Asante Bwana, wape moyo wa upendo na kuendelea pia kupiga siku zingine za usoni. Baba, ninakuomba amani yako iwe pamoja nao kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu, amina. Alo?
Halo Tantine, nashukuru sana.
Tumemaliza. Amina.
Tunaendelea kuangalia na watoto alafu tutaendelea vile vile.
Asante.
Ndio, kuna mama hapa wamoja wamoja, naendelea kuwatakia, naendelea kuwapatia manini makodone zote hapa ili wapate kuendelea na kufuata.
Ndiyo. Asante.
Ni kipindi kizuri sana kabisa, tunashukuru sana, asante.
Mungu asifiwe. Asante.
Basi ubarikiwe.
Haya, bye.
Haya, kwa heri, asante.
Kwaheri. Asante. Yeah, ndugu zangu popote pale mlipo, kama vile tunavyoendelea kusema, Mungu wetu tu, kitabu hiki kisikupitii katika maisha yako. Biblia iwe ndani yako usiku na mchana. Hakuna neno la mshindalo. Halo? Halo?
Halo.
Ye, karibu sana dada, jina lako nani, unaita kutokea wapi?
Mie nilito naita kwa Almanya. Nitakushukuru Mungu na namna mnafanya hii emission. Tuka Mungu ababariki bote.
Asante, Mungu asifiwe.
Mungu asifiwe sana, inanibariki na mie vile vile maneno mnasema iko mzuri sana. Mungu azidi kutubarikia.
Amina, amina, amina. Asante dada kushukuru. Ndiyo. Basi tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu pamoja, maanake kama vile tunasema maombi ya ushirikiano Mungu anayapenda. Tuombe. Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu, mfalme wetu, tunakuita dakika ina size kutoa shangwe na shukrani Bwana. Baba, unajua hatuna Mungu mwingine bali wewe. Wewe mwanzo na mwisho wetu. Wewe kimbilio letu Yesu. Asante Bwana, dakika ina size dada huyu mikononi mwako. Amani yako kutoka mbingu imkute sehemu zote alipo Yesu. Malaika zako wamzunguke dakika ina size kwa uwezo wa jina lako Yesu. Kwa uwezo wa jina lako Yesu. Amina.
Amina.
Jioni njema, nashukuru sana.
Amina.
Ndiyo. Basi ndio hivyo ndugu zangu, tuwe Mungu aliyetupenda sisi akatupa kitabu hiki kama ahadi. Kitabu hiki, katiba ya maisha. Ukitembelea kitabu hiki hauwezi kushindwa. Kitabu hiki ndio kama foundation, kama msingi wa maisha. Ukiwa na kitabu hiki hakuna swala lolote katika maisha litakupita. Kwanza kama vile Yoshua anavyosema, ukishakuwa na kitabu hiki, ukimeditate katika kitabu hiki usiku na mchana. Oh, ndugu zangu, ninawalilia sana. Mwanze kujifunza. Maanake huu wakati ni wakati wa kusimama. Imetosha, tosha, imetosha. Matatizo yametuzunguka sana, lakini ninasema kwa huu wakati, tatizo zote, huu wakati ni wakati wa furaha na raha. Tatizo zilikuwa ni history. Huyu wakati ni wakati wetu wa kuanza kufurahi kwa uwezo wa jina la Yesu. Ninakuomba ndugu, popote pale ulipo, nyie mlipo Amerika, walio Amerika, walio Canada, walio Kongo, oh Yesu, uwezo wake Mungu waweze kuwapata popote pale mlipo. Na ninaamini ya kuwa wiki kesho tutapofuatilia kipindi hiki, Waswahili ni wengi sana ulimwenguni. Ninataka mnipigie simu ili niweze kujua kipindi hiki tutakiendelesha vipi. Unaona, Biblia yenyewe inatuambia wawili ni nguvu. Unaona, wawili ni nguvu. Dada wamepiga, naomba kaka, hakuna kaka Waswahili, pigeni simu ili tuweze kuendelesha kipindi chetu hiki. Natoa shangwe na shukrani kwa sababu Mungu mwenye nguvu atawapa ujasiri na mtapiga. Hata kama mkupiga leo, mtapiga kesho, wala mtapiga siku nyingine kipindi kikiu. Asante, natoa shangwe sana na shukrani kwa Mungu kwa sababu Mungu ametuwezesha ataendelea kutuwezesha mengi. Oh Bwana, ninatoa shangwe na shukrani mfalme. Neno lako hili lisitupitie Bwana. Tunapolala tutafakari, tunapokula tutafakari, tunapotembeza gari tuliyojaliwa nawe Mungu tutafakari wewe Yesu. Usiachi mambo ya ulimwengu yaweze kutushinda na kutupeleka njia isiyokuwa njia yako Bwana.
Kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo. Hakuna kilichokushinda wewe Mungu. Makuu yako ni makuu kuzidi makuu yote. Hilo ndilo ninaloamini mimi. Ninatoa shangwe na shukrani kwa kuwa Bwana, ahadi yako ni nzuri sana katika maisha yetu, na kitabu hiki tuachie watoto wa watoto wetu ili wewe uendelee kutenda mema na mazuri katika maisha yao. Asante Yesu. Ninatoa shangwe na shukrani sana jioni ya leo Bwana, kwa kuwa Yesu umeanza kipindi hiki na neno hili, ninajua kama wowote wale wanaofuata kipindi hiki neno hili linaendelea kuwaingia katika roho yao kwa uwezo wa jina lako, kwa uwezo wa jina lako, jina la Yesu, jina nzuri. Ukiita jina la Yesu, ukiita jina la Yesu, mapepo wanaruka, wanakimbia mbali. Oh, 1000 miles kama hivyo Waingereza wanasema. Maili kilomita 1000 mbali huko. Jina la Yesu. Hata ukisema tunasema Yesu, wanajua hapa kuna danger, kuna hatari hapa. Na uwe na tabia ya kuita Yesu. Mwite Yesu rafiki mwema. Daktari, wakati madaktari wameshachoka, wameshafanya diagnosis zao, jina la Yesu linakuja na linashinda kila kitu. Unaona? Mwite Yesu wakati wote wa shida. Yesu peke yake. Yesu mwenyewe. Asante Bwana. Asante mfalme wa falme. Ninatoa shangwe na shukrani leo kwa kipindi hiki, ndugu zangu mliofuatilia kipindi hiki. Ninawashukuru sana. Ninashukuru sana, ninafurahi kuona mlikuwa wengi mnafuatilia kipindi hiki, na kipindi hiki kitakuwa kila siku ya 4 saa kama saa 2 mpaka saa 3 ya usiku. Alafu Mungu ataendelea kutubariki. Najua kama utafurahi. Kuna mengi mema yatafuatilia siku za usoni. Unajua kila mwanzo unakuwa ni, siwezi kusema ni mgumu kwa sababu Biblia inasema nisisemi negative. Kila mwanzo ni rahisi. Umeelewa? Kila mwanzo ni rahisi. Kwa hiyo tutaendelea urahisi urahisi kila siku. Na naamini ya kuwa Mungu alianza kazi nzuri ataendelea kutenda makubwa kwa uwezo wake. Kwa sababu habari njema sio habari, ni habari yake Yesu ya kuzungumzia neno lake. Tunashukuru Mungu sana. Asante sana wafuasi wote popote pale mlipo. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Nataka kuomba ili tuweze kufunga kwa leo. Kipindi hiki kimeishia hapa, ili tuombe Mungu. Tuombe Mungu. Asante Bwana. Mfalme wa falme, ninatoa shangwe na shukrani. Asante kwa muda huyu Bwana umetuwezesha kipindi hiki. Asante kwa ndugu zangu wote waliofuata kipindi hiki Yesu, walio mbali na karibu. Baba, ninatoa shangwe na shukrani kwa kuwa yale mema umeanza Yesu, wewe mwenyewe utayaendelesha. Baba, msingi wa kipindi hiki sio mimi, bali wewe mwenyewe Yesu. Asante Mfalme, asante Yesu, asante kwa mengi mema utaendelea kutenda. Asante Yesu. Amani yako Bwana ishuke katika kila nyumba waliofungua Star TV leo kuweza kufuata kipindi hiki. Amani yako Bwana iweze kulala na wenyewe, malaika zako washuke Bwana, ili waweze kupata amani Yesu, kwa kuwa wewe ni Mungu ulisema utatamka jambo na litatendeka, na ndio ninayofanya dakika hii na saizi. Ninaamrisha malaika zako washuke kila nyumba, kila familia Yesu. Star TV inafunguliwa dakika ina size. Amani yako ishuke mbinguni iweze kuwa pamoja nao Yesu. Yale mahitaji yote wanayo Yesu yakute usiku wa leo Bwana. Asante mfalme wa falme, asante Bwana wa mabwana. Ninatoa shangwe na shukrani napoelekea nyumbani pia Yesu, ninaamini amani yako na usalama wako utanilinda mpaka nyumbani kwa uwezo wa jina la Yesu. Na nyumba hii Bwana ya kipindi hiki, ninakuomba Bwana malaika zako wawe pamoja hapa Yesu katika nyumba hii kwa uwezo wa jina la Yesu. Asante. Asante, amina. Mbarikiwe nyewe wote. Usiku mwema. Kwa heri. Natoa asante.